Sisi tunachofanya leo kama hotuba ya Mheshimiwa Waziri iliyotolewa, nadhani mmeisikia, ametoa direction, ametoa mwelekeo wa nini kama sekta na wizara tunakotaka kuelekea. Na sisi kama wizara tunaamini kwamba kilimo ni biashara na waziri amelisema hili kwa nguvu sana. Lakini hatuwezi kufanya reforms bila kuwahusisha wahusika wakuu katika reforms hizi. Tulianza majadiliano ndani ya wizara wenyewe kwa wataalam na sisi, and then sasa tunakutana na wahusika. Tumekutana leo na wasindikaji, wasafirishaji na wafanyabiashara wa nafaka na wanaohifadhi mazao ya nafaka. Hatua itakayokuja tutafanya kikao kikubwa cha namna gani ya kufinance mazao sekta ya kilimo. Kuna tatizo kubwa sana la sekta ya fedha kuweza kukopesha sekta ya kilimo. Kwa hiyo hii nao tutakuja kufanya nao majadiliano na tutakutanisha makundi mbalimbali ya wakulima kwa maana ya ushirika na wakulima wote. Lakini mjadala wa hizi siku mbili utakuwa ni wa kujadili changamoto zinazokabili kwenye value chain, kwa sababu ASDP 2 inaongelea mambo kama manne: matumizi ya ardhi, inaongelea masuala ya value addition na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tumezindua katika kipindi cha nane nane, tumezindua program ya insurance itajadiliwa leo. Tumezindua program ya watu kuomba online zile vibali badala ya kuja Dodoma kuomba vibali vya kufanya biashara. Tumezindua program ya kanzidata ya wakulima. Kwa hiyo nchi yetu tunasema tuna wakulima 70%. Ni kina nani hawa? Kwa hiyo lazima tuwe na database ya nchi ambayo inasema Hussein ni mkulima, yuko Nzega, ana shamba la heka 3, anazalisha magunia 2 ya mahindi. And then baada ya hapo itatusaidia sisi kuweza kufanya utafiti na kujua kwa nini huyu mtu ana heka 2 wa Nzega anazalisha gunia 2 na wakati huo kuna mwingine wa heka 2 Nzega hapo hapo anazalisha gunia 5. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitajadiliwa. Ndio maana Mheshimiwa Waziri kaeleza, na huu ni forum ya uwazi wafanyabiashara, ndio maana tumealika private sector na sekta ya kilimo inaendeshwa na wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeamua kuanzisha kongamano hili na tunatarajia kwamba mkutano utakaofuata utatanuka zaidi, tutahusisha Wizara ya Fedha ili kuweza kujua matatizo ya kikodi na matatizo yanayohusu wizara zingine ambazo zinahusiana na masuala ya kilimo. Kwa hiyo huu ni mkutano wa uwazi wa kuweza kujadiliana, na kwa kuwa tunaelekea katika mabadiliko ya sera, tunakusanya maoni kutoka kwa watu wadau wetu wakubwa. Sisi kama serikali na wizara, msimamo wetu uko wazi kwamba kilimo ni biashara, hatuwezi kuzuia mazao ya kilimo kuweza kufanya biashara. Leo mahindi yametoka shilingi 150, 100 na 200, leo kilo karibu shilingi 600 ukienda mkoa ya Rukwa. Na mimi nitashangaa sana mkulima wa Tanzania leo aliyoko Sumbawanga, aliyoko Katavi, aliyoko wapi, akiuza mahindi yake chini ya shilingi 600. Na nitawashauri waendelee kuyahifadhi. Januari itafika shilingi 1000. Na mimi kwangu kama naibu waziri wa kilimo ni furaha, kwa sababu mkulima wa nchi hii anapokuwa kwenye kipindi cha hasara, hakuna mtu wa sekta nyingine anayewaza kwenda kumsaidia hasara yake.
Tunahitaji kuwa na eneo kubwa la kilimo, na ukizingatia kwamba zaidi ya asilimia 65 kama mpaka 70 ni wakulima nchi hii, na ndo hasa tunaowategemea. Hata hivi viwanda tunavyokwenda kuanzisha, wazalishaji wakubwa pia ni hawa hawa wakulima. Lakini kumekuwa na tabia moja hasa kwenye halmashauri zetu ambao ndio wenye mamlaka ya upangaji miji, wanabadili matumizi ya ardhi na kuyafanya karibu yote kuwa makazi, kitu ambacho si sahihi. Tulikuwa na mashamba mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyabatilisha. Sasa anapobatilisha haina maana kwamba yanabadili matumizi. Anabatilisha kwa sababu aliyepewa mwanzo kashindwa kuliendeleza kama ilivyokusudiwa. Sasa likirudi katika utaratibu mwingine, kwa hiyo anayekuja kuchukua tunatarajia aendeleze kilimo pale ambapo panastahili kuendelea kilimo. Kuna mengine ambayo wenyeji wenyewe walijisahau, mashamba yakavamiwa, watu wakaweka makazi. Hayo hatuwezi kufanya kitu chochote. Lakini yale ambayo hayajaharibiwa kwa maana ya kwamba hayajavamiwa na watu, bado yanaweza kuendelea kwa shughuli za kilimo, kwa sababu tunahitaji sana kilimo kiweze kuendelea, kilimo kiweze kuwa ndo mahali ambapo raw material kwenda kwenye viwanda vyetu itapatikana. Na sasa hivi tunalo soko kubwa la SADC, bado wakulima wetu wanayo fursa. Kwa mimi rai yangu nayosema ni kwa wale wapangaji wa ardhi, wapangaji wa miji, kwa maana wenye mamlaka ambazo ni halmashauri za nchi, zisipange matumizi ya makazi tu wakasahau kwamba tunahitaji kuwa na eneo kubwa kwa ajili ya kilimo.